Jumatano hii mpango wa mauaji ambao uliishia kuondoa maisha ya rapper nchini Afrika Kusini Kiernan Forbes maarufu kama AKA ulianikwa mahakamani. Watu watano walipandishwa kizimbani kwenye mahakama ya Durban kwa ajili ya kusikilizwa ombi la dhamana kwenye kesi hiyo ya mauaji ya rapper huyo yaliyofanyika huko Durban Februari 10 mwaka jana. Aliuawa kwa kupigwa risasi kwa ukaribu kabisa. Kwenye kesi hiyo Jumatano, mwendesha mashtaka wa serikali wakili Elvis Gcweka aliwasilisha maelezo yake kwa hakimu Vincent Hlatshwayo kuwa washukiwa hao walishirikiana. Rekodi za simu ambazo zimekuwa sehemu ya ushahidi wa serikali zinambainisha mtu aitwaye Muziwethemba Harvey Gwabeni aliyekuwa kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa King Shaka siku AKA alipouawa. Kwa mujibu wa Gcweka, Gwabeni alikuwa akisubiri kwenye uwanja huo ndege aliyokuwa amepanda AKA na msafara wake. Alieleza kuwa gari la Gwabeni anayetajwa kama mshukiwa nambari 4 ambalo amekiri ni lake lilionekana katika maeneo ya Hilton Hotel. Pia ilibainika kuwa Gwabeni alikuwa dereva wa BMW iliyomfuata AKA na timu yake kutoka kwenye uwanja wa ndege hadi Umhlanga. Serikali imedai kuwa Gwabeni ndiye aliyekusanya wauaji na alikodi bunduki na magari kwa ajili ya lengo la kumuua AKA. Anaamini kuwa ndiye aliyetengeneza timu ya wauaji hao. Watuhumiwa wote walikuwa sehemu ya kundi ambalo lilienda kuchukua gari na silaha ambazo zilikuwa zinaenda kutumika kumuua marehemu, serikali imesema. Pia serikali imesema Tebello Tibz Motsoane aliyekuwa rafiki wa AKA alikuwa sehemu isiyo sahihi katika muda usio sahihi, wakati AKA ndiye alikuwa mlengwa mkuu. Bado haijajulikana sababu ya mauaji hayo, lakini polisi hawajatupilia mbali uwezekano wa kuwepo watu wengine muhimu waliokuwa nyuma ya mauaji hayo. Karibu rands milioni 1 zinadaiwa kuwa zililipwa kwa Gwabeni ambazo amekiri mahakamani kuwa alizipokea. Hata hivyo, anadai kuwa fedha hizo zilikuwa sehemu ya muamala wa biashara zake. Ingawa ni watano tu wanaoshutumiwa wamepanda kizimbani Jumatano hii mbele ya mahakama ya Durban, kuna watu 7 wanaohusishwa na mauaji hayo. Wawili wengine ni ndugu hawa brothers wa Ndimande ambao wapo huko Eswatini na mamlaka ya mashtaka ya taifa inashughulikia waletwe kuungana na wenzao. Kaka hao wawili walidaiwa kugawana karibu rand 133,000 ambazo ni takriban shilingi milioni 34 za Tanzania za rand 800,000 ambazo ni shilingi milioni 206 zilizotolewa kwa ajili ya AKA kuuawa. Gazeti la Sunday World hivi karibuni liliripoti kuwa Gwabeni alikuwa anamiliki baadhi ya silaha za hatari kabisa ambazo zilihitaji kibali kuwa nazo. Pia amekiri kuwa aliwaajiri watuhumiwa kwenye biashara yake ya ulinzi kumsaidia. Kwenye matukio mengine ya zamani ya kuvunja sheria, baadhi ya watuhumiwa wanatajwa kuhusika pia. Kingine ambacho kiliibuka katika kesi hiyo ni hizi pesa zilizotumwa. Inadaiwa kwamba zilitoka kwa mfanyabiashara maarufu sana wa huko Afrika Kusini ambaye jina lake ni Sydney Mfunda Gcaba, anayehusika na biashara mbalimbali za taxi. Inasemekana kwamba Gcaba Brothers ni tax dons of Durban, kwa maana kwamba familia hii inamiliki taxi nyingi sana huko nchini Afrika Kusini. Kwa hiyo sasa hii pesa ambayo ni rand 800,000 ambayo ni takriban milioni 206 shilingi za Tanzania zilitumwa kutoka kwa Gcaba kwenda kwa Gwabeni ambaye yeye sasa alizisambaza hizi pesa kwenda kwa wale wanaoshutumiwa kutekeleza mauaji hayo. Wakati huo ndani ya mahakama, baba yake AKA Tony Forbes aliyekuwa amezungukwa na walinzi wake alikuwa amekaa kimya wakati taarifa